Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha amani, utulivu na mshikamano uliopo nchini ili kuendelea kuliletea taifa maendeleo katika kuelekea Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati. Wito huo umetolewa na askofu wa jimbo Katoliki la Mbinga John Ndimbo wakati wa ibada ya Christmas iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Kilian na kusema kuwa kila mmoja ana wajibu wa kuendelea kulinda amani na utulivu ili kuzuia migogoro ya ndani ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa undani wa taarifa hii na nyingine za sikukuu ya Christmas, tujiunge na waandishi wetu.
Ndani ya kanisa Katoliki la Mtakatifu Kiliani, jimbo kuu la Mbinga mkoani Ruvuma, waumini wa dini ya Kikristo wilayani Mbinga wakiwa katika ibada ya sikukuu ya Krismasi kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Akizungumza katika ibada hiyo, askofu wa jimbo Katoliki Mbinga John Ndimbo amesema amani ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya nchi.
Kama tunampenda Mungu na tutampenda jirani, hakika tutamtumikia jirani, hakika tutatetea haki za jirani. Tunapompenda Mungu na jirani, tutawaheshimu wenzetu, tutawatendea haki wenzetu, na kwa hiyo kuwa na jamii yenye maisha matulivu, yenye maisha matumaini, yenye maisha yanayotawaliwa na amani na usalama.
Suala la uhuru wa kuabudu na kuombea viongozi wa kitaifa nalo lilipewa umuhimu wake.
Tuwaombee viongozi wetu, wale wote kwa namna pekee wanaochukua na kupangilia mipango iliyokuwa mema kwa ajili ya ustawi wetu, basi nasi kwa upande wetu tuwasaidie kutekeleza mipango yao ili mipango yao ipate kutekelezeka kwa faida ya jumuiya nzima.
Katika mahubiri yake, askofu huyo alitoa neno kwa baadhi ya viongozi wenye tabia ya kujilimbikizia mali kinyume na sheria.
Ubadhirifu wa fedha zinazoelekezwa kwenye miradi mbalimbali. Maanake ni watu tunachangamkia kujitendea haki sisi wenyewe, kujitendea haki binafsi, na tunapofanya vile tunatengeneza shimo la matatizo kule ambako kulitakiwa watu watumie kikamilifu fedha zile za serikali kwa mradi ambao uliokusudiwa, na hivi kuleta ustawi, utulivu, matumaini na usalama katika jamii.
Krismasi au sikukuu ya Noeli husherekewa na waumini wa dini ya Kikristo duniani kote ifikapo Disemba 25 ya kila mwaka, ambapo kwa hapa nchini sikukuu hiyo imefanyika kitaifa huko Mbinga mkoani Ruvuma.
Hapa kisiwani Zanzibar, waumini wa dini ya Kikristo wameungana na Wakristo wenzao duniani kote kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Ibada hii huwakusanya waumini wengi kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo. Nje ya makanisa nako shamra shamra zinaendelea kuadhimisha siku hii. Pamoja na kuwa sikukuu hii ni ya kiimani, lakini watu wengi wamekuwa wakisherehekea siku hii kidunia zaidi na kutenda mambo yaliyokatazwa katika vitabu vya dini.
Wanakodi magari, wanapanga sehemu za kukutana kwenda kujirusha, wanasahau maana halisi ya kusherehekea Christmas.
Sasa hivi tunaona dunia imebadilika, ndio hivyo, tandawazi pia.
Kazi kubwa ipo kwa viongozi wa dini ambao wana jukumu la kuelimisha waumini wao kuhusu namna bora ya kusherehekea sikukuu hii kiimani.
Kwa hiyo jamii imehama huko sasa katika uchumi, wakasahau imani ya kiroho, wakasahau ile Christmas yenyewe hasa kwamba ni kuacha dhambi, ni kutubu, ni kukaa pamoja na familia, ni kusherehekea, ni kusali na kusoma neno la Mungu na kutafakari uwepo na uwezo wa Mungu.
Sikukuu nyingi za kidini sasa hivi zinasherekewa katika anasa, zinasherekewa kwa watu kulewa, na unajua ulevi hupelekea maovu mengine mengi. Kwa hiyo hii ni bahati mbaya sana, na sisi viongozi wa dini kazi yetu tunayofanya ni kuwakumbusha watu na kuwaelimisha ya kwamba hivyo haikupaswa iwe, kwa sababu sikukuu hii ni ya kidini.
Baadhi ya waumini wanasema njia pekee ya kutambua namna bora ya kusherehekea sikukuu hii ni kufuata maamrisho na makatazo ya Mungu.
Kama mtu uko strong katika imani yako, uko imara kwa imani yako, unamjua Kristo, unajua kama Kristo alikuja kwa sababu gani, uweze kusherehekea Christmas tofauti na misingi iliyowekwa wazi.
Kwa lazima tujenge ile imani ya Kristo, kila mmoja wetu tupendane, tuheshimiane, tuwe na maadili mazuri, na pia tuwe watu wa umoja kwa dini zote.
Na hayo ndiyo yaliyojiri hapa kisiwani Zanzibar.
Na hapa mkoani Morogoro, katika ibada ya sikukuu ya Krismasi iliyofanyika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Patrick, askofu wa kanisa hilo Mhashamu Telesfori Mkude amewataka Watanzania kuendelea kushikamana na kuitunza amani iliyopo kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Watu watakaofanya mapenzi yake, watakaodumisha amani popote walipo, katika familia, katika jumuiya, popote anapofanya kazi, anapotembelea, ahakikishe kwamba anakuwa Mungu wetu wa amani, na yeye adumishe amani popote alipo. Amani huonyesha upendo. Upendo huu ni wa Mungu ambaye anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa hekima yote.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare pia alihudhuria ibada hiyo. Haya yalikuwa ni ya hapa Morogoro.
Naam, hivyo ndivyo Zanzibar, Morogoro na Ruvuma walivyosherehekea sikukuu hii ya Christmas. Na sasa tuangalie mataifa mengine, wao wamesherehekea vipi? Halidi Gangana anasimulia zaidi.
Wakati mamilioni ya watu wakisherehekea sikukuu ya Christmas, maelfu pia wamekwenda mjini Bethlehem katika eneo ambalo inaaminika Yesu Kristo alizaliwa katika kanisa la Nativity kwa ajili ya ibada. Habari zinasema mwaka huu umekuwa ni wa kihistoria nchini Israel, kwani nchi hiyo imepokea idadi kubwa ya watalii na wageni waliokwenda kusherehekea Christmas nchini humo. Hata hivyo, jambo linalowashangaza wengi ni kuwa wageni wengi nchini Israel safari hii wamekuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu badala ya Wakristo. Takwimu za mahudhurio ya wageni nchini Israel zimekuwa zikiwashangaza wengi, kwani habari pia inasema waumini wa dini ya Kikristo duniani kote wamekuwa wakipungua, na tafiti zinaonyesha kuwa waumini hao wamepungua kwa asilimia 15. Naye kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaombea amani wananchi wa Sudani na nchini Syria ambao bado nchi zao hazina amani wakati wa misa ya Christmas huko Vatican.
Na sasa turejee katika jiji la Dar es Salaam ambapo waumini wa dini ya Kikristo jijini Dar es Salaam wamekumbushwa wajibu wao wa kuendelea kuliombea taifa amani na mshikamano ili kujenga jamii bora na yenye upendo. Hayo yamesemwa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kikristo wakati wa ibada ya sikukuu ya Christmas katika baadhi ya makanisa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi na tuungane na mwandishi wetu Alpha Wawa aliyeko jijini Dar es Salaam na Martina Ngulumbi aliyeko huko mkoani Mtwara.
Christmas jijini Dar es Salaam. Nimezunguka katika baadhi ya makanisa ikiwemo Anglican na AICT, ambapo askofu mkuu wa kanisa la AICT Musa Masanja Magwesela anakumbusha umuhimu wa kuwa na amani ndani ya taifa.
Tanzania ni nchi yetu tunayojivunia sana. Bwana Mungu alitupa nchi nzuri sana. Ni jukumu la kila Mkristo kuhakikisha kwamba tunaishi kwa upendo, furaha na amani katika nchi yetu.
Nao baadhi ya waumini wanaeleza namna walivyopokea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wao Yesu Kristo.
Tuadhimishe kwa amani, kwa furaha, kwa upendo, lakini vile vile tukimkumbuka Mwenyezi Mungu, tukitenda yaliyo mema.
Pokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ni pale ambapo Yesu alizaliwa kwa ajili ya dhambi zetu sisi na kutuweka huru.
Baada ya misa katika makanisa kadhaa, nimejumuika hapa jijini Dar es Salaam katika kujua familia namna gani zinaandaa chakula, ukizingatia sekta ya jikoni ni sekta muhimu katika kusherehekea sikukuu ya Christmas. Na wao wanaeleza kitu gani pengine ambacho wametuandalia na kitu gani ni pendwa katika familia zao.
Hiyo wanapenda sana pilau na mahindi ya kuchemsha, ndio maana leo nimechemsha na mahindi pia, pilau, njegere ndio vyakula ambavyo wanapendelea sana.
Pendelea sana kachumbari kwa sababu ni nzuri, inavutia sana kwenye chakula. Karibuni na nyinyi.
Chakula alichopika mama, napenda kula pilau.
Wewe utapenda ule chakula gani?
Keki.
Mimi ni Alpha Wawa na hayo ni ya Dar es Salaam.
Hapa mkoani Mtwara, shamra shamra za sikukuu ya Krismasi zimepamba moto kama zinavyoonekana. Hawa ni baadhi ya waumini wa kanisa la Biblia ambalo lipo manispaa ya Mtwara Mikindani, wameamua kuandaa chakula na kupika kwa ajili ya kula pamoja.
Chukua paja hili. Chukua paja hili.
Tunaonja nyama kama imeiva. Mambo ya Krismasi hayo hapa Mtwara. Nyama tamu. Wow. Na hapa wanaeleza ni kwa nini wameamua kupika pamoja.
Tumeamua siku hii ya leo ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya kusherekea sikukuu kwa pamoja. Tumeamua kutengeneza hiki chakula, kula pamoja, kukaa pamoja na kubadilishana mawazo na kutafakari neno la Mungu, jinsi gani Yesu Kristo alivyokuja duniani kuukomboa ulimwengu.
Tumeona vema kwamba katika siku hii ya leo, licha tu ya kusherekea kiroho, nafsini mwetu tunaagizwa na Mungu kwamba Kristo amezaliwa, tuepuke dhambi, tuache uovu, tuwapende ndugu zetu, lakini pia tupate nafasi ya kukaa kwa pamoja sisi.
Tuwe na amani, tusiwe na mapigano. Sisi ni watu tuko pamoja, Mungu wetu ni mmoja, lakini madhehebu mbalimbali, lakini tunajua tunapendana na tutakuwa na mapigano aina yoyote.
Kisha wakatuma salamu kwa Rais Dr. John Magufuli.
Namchomwombea awe na nguvu na afya njema. Mungu amtangulie kwa yote anayefanikisha katika mwaka 2020 unayekuja.
Hizo zilikuwa ni shamra shamra za Krismasi hapa mkoani Mtwara, na nilikuwa katika eneo la Sinani Chikongola. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mtwara, Maltina Ngurumbi, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.